Mimi naitwa Ali Juma Jaluo, mkazi wa Lindi Manispaa, maeneo haya ya Ngongo ambako yanafanyika shughuli hizi za maonyesho ya wakulima ya Nane Nane, na imekuwa ni sehemu kubwa ya wakombozi wa wakulima. Maonyesho haya yana tija kubwa sana ambayo wakulima wanavyoyafuatilia wanajenga mafanikio yao ya kiuchumi. Kwa hiyo tunakuja huku kuendelea kujifunza kwa sababu teknolojia zinabadilika siku hadi siku. Mwaka huu unajifunza hiki, mwakani unapata kujifunza kitu kingine ambacho wataalamu wamekigundua na wamekileta katika maonyesho haya ya wakulima. Kubwa kilichopo ni gharama. Yaani hali ya wakulima ambao wa kisasa tuliowepo wengi, uchumi ni mdogo, ndo tunajisukuma kidogo kidogo kufika kwenye teknolojia ambayo inahitajika. Lakini light kama tungekuwa kuna uwezeshwaji mkubwa wa kiteknolojia hizi kufika kwa wakulima, ilikuwa ni jambo la haraka sana, kwa sababu sasa hivi wakulima wengi tunatumia nguvu kazi mtu, unaona, tofauti na mahitaji yanavyohitajika. Mtu ambaye anatumia nguvu za mkono kulima eka moja inaweza ikachukua mpaka siku 15 20 analima, lakini kama una vitendea kazi kwa wingi, ina maana una uwezo wa kulima kwa muda mfupi na ukatekeleza yale mahitaji ambayo umejifunza.
Tunajifunza kilimo cha bustani, tunajifunza mahindi, mtama, ufuta na kila kitu, mazao yote ya shambani.
Maonyesho ya Nane Nane yanatija sana kwa wakulima kwa sababu wakishakuja hapa wanajionea vitu vizuri, na pia wakitoka hapo wanaenda kuifanyia kazi hiyo teknolojia ambayo na elimu ambayo tunawapa hapo wanaenda kuifanyia kazi mashambani mwao, na pia wanaweza kupata mazao mazuri.